Male 7750 Washington Boulevard, 7750 Washington Boulevard. From the location, suspect male, black, female, wearing black uniform.
Dakika Classic.
Wasafi Classic Baby au kama ilivyozoeleka WCB ni lebo ya muziki nchini Tanzania ambayo mwasisi wake ni Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz. Leo imebisha hodi kwenye Dakika Classic za Infotainment. Karibu kwenye Dakika Classic na WCB.
Dakika Classic.
Lebo ilianza mwaka 2014, lakini msanii wa kwanza kusainiwa alikuwa ni Harmonize mwaka 2015, ambaye kitaa kilipokea kibao chake cha Aiyola na kumcertify kama msanii wa Bongo Flava rasmi. Na hakuishia hapo, aliendelea kuchapa mangoma makali makali kama vile Matatizo, Niambie, Happy Birthday, Plus bado na Kongwaru alizofanya na Chibu D Diamond Platnumz. Mwimbaji wa Bongo Flava na First Lady wa WCB Wasafi Queen Darleen alisainiwa WCB Wasafi hapo June 2016 akiwa ni msanii wa kwanza wa kike katika lebo hiyo ya Diamond Platnumz, ambapo alimkuta Harmonize kisha Rayvanny na Rich Mavoko wakaja baadaye. Baadhi ya vyuma alivyoachia baada ya kumwaga wino ni Touch, Nitakufilisi, Kijuso na Rayvanny na nyinginezo. Hoja zimeibuka na kuhoji Queen Darleen ni ajeniaje, kwa sababu ndiye msanii pekee aliyetoa nyimbo chache zaidi kuliko yoyote yule licha ya kuwepo katika lebo hiyo kwa muda mrefu. Wasanii wote waliomkuta WCB Wasafi wamefanya kazi nyingi na Diamond Platnumz na kuwatangaza vizuri, ila kwa Queen Darleen kufanya kazi na Diamond ni hadi pale wanaporekodi wimbo wa lebo kama vile Zilipendwa ya 2017 na Quarantine ambayo ilitoka 2020.
Dakika Classic.
Wa kuitwa Rayvanny alifanikiwa kujiunga mwaka 2016 katika lebo hii ya WCB akitokea Tip Top Connection, kundi alilokuwa akifanya kazi zake hapo awali, na kukitambulisha kipaji chake kwa wimbo uitwao Kwetu, ambao walizungumzia maisha ya kijana fulani mwenye upendo, lakini mkwanja kupata mjengo classic ukawa kipengele. Still mtoto mzuri alimpenda. Hivi wapo wao kweli siku hizi? Kama inavyong'aa dhahabu mchangani, baada ya talent hii kuifikia dunia, wasanii kadhaa walimkaribisha studio na kutengeneza masterpiece fulani fulani zilizoshtua game. Kazi hizo ni kama Mugacherere ya Q-Boy, Kijuso ya Queen Darleen, Nikumbushe ya Bahati na Mama Lao ya Chindoman ambayo Chui alichapa bonge moja la chorus. Sio hizo tu, alitubariki Unaibiwa, Chuma Ulete, Makulusa, Mbeleko, Zezeta, Chombo, Paranawe, Tetema na nyingine nyingi.
Dakika Classic.
Record label hii ilikuza familia kwa kumsajili Rich Mavoko mwaka 2016 huo huo na kuachia Ibaki Story kama initial track katika safari yake ya WCB. Tofauti na wenzake Harmonize na Rayvanny, Rich Mavoko alijiunga WCB akiwa tayari ni msanii mkubwa aliyetamba na nyimbo kali kama Silali, Marry Me, Follow Me, Pacha Wangu, One Time na zingine kibao. Akiwa WCB, Mavoko alitoa nyimbo maarufu kama Kokoro aliyomshirikisha Diamond Platnumz, Rudi aliyofanya na Pato Ranking, huku akishirikishwa na Harmonize katika wimbo wake wa Show Me.
Dakika Classic.
Mwezi Mei 2017 chuma kipya kilitambulishwa WCB. Si mwingine ni Lava Lava, Love Bite, siku hizi anajiita Ninja. Bora Tuachane, Dede, Teja, Kilio, Utatulia, Tatu na Gundu ni miongoni mwa kazi za mapema sana za Lava Lava kurelease akiwa WCB na kujizolea mashabiki wengi sana. Mimi binafsi naona Lava Lava ni msanii mkubwa ila apewi heshima anayostahili. Sijui kwa nini, labda hii inatokana na wasanii wenzake wa WCB Wasafi kufanya vitu vingi zaidi. Anafanya poa kwenye game, much respect to him, na pengine kuna siku tutaongea zaidi kuhusu yeye na game yake. Mwaka 2018 mwanzoni, WCB ilimtambulisha msanii Mbosso kama msanii wao mpya na alijulikana kwa kibao chake cha kwanza cha Watakubali. Wimbo huu umependwa na wengi kutokana na ujumbe mzito unaohusisha mapenzi na changamoto zake, na ulithibitisha kuwa Mbosso alikuwa na kipaji cha pekee. Baadhi ya nyimbo ambazo Mbosso ametoa akiwa chini ya lebo ya WCB ni kama Hodari, Tamu, Mtaalamu, Nadekezwa na Fall. Nyimbo hizi zimepata mafanikio makubwa na Mbosso amekuwa na ushawishi mkubwa katika muziki wa Bongo Flava, akiwakilisha vema lebo ya WCB na kuonyesha uwezo wake wa kuimba na kuandika nyimbo zenye hisia kali na zinazogusa mioyo ya watu wengi. Mbosso amefanikiwa kutoa albamu yake ya kwanza iliyopewa jina la Definition of Love akiwa WCB Wasafi. Albamu hii ina nyimbo nyingi ambazo zinaonyesha upana wa uelewa wake wa muziki na uwezo wake wa kuwasilisha hisia mbalimbali za mapenzi. Albamu hii imepokelewa vizuri na mashabiki na imezidi kuthibitisha kuwa Mbosso ni msanii mwenye kipaji cha pekee katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
Dakika Classic.
Mwaka Mwaka 2020, WCB ilimtambulisha Zuchu kama msanii wao mpya na alijulikana kupitia wimbo wake wa kwanza Wana, ambao ulipokelewa kwa kishindo na mashabiki. Wimbo huu ulithibitisha uwezo wake mkubwa wa kuimba na kuandika nyimbo zenye mashiko na ukaanzisha safari yake ya muziki chini ya lebo hiyo. Baadhi ya nyimbo maarufu ambazo Zuchu ametoa akiwa chini ya WCB ni Sukari, Number One, Cheche, Raha na Kwaru. Nyimbo hizi zimejizolea umaarufu mkubwa na zimempa Zuchu nafasi ya kuwa miongoni mwa wasanii wa kike wanaopendwa zaidi katika Bongo Flava. Uwezo wake wa kubadilika na kuleta ladha tofauti kwenye muziki wake umefanya jina lake likue kwa kasi ndani ya muda mfupi. Msanii huyu ambaye ni second lady wa WCB, au tuseme msanii wa pili wa kike kusainiwa na lebo hiyo baada ya Queen Darleen, ametubless EP yake ya kwanza inayojulikana kama I Am Zuchu EP, ambayo ilitoka mapema tu baada ya kusainiwa. EP hiyo ilikuwa na nyimbo zinazogusa mioyo ya mashabiki na kuonyesha uwezo wake wa kuimba kwa staili mbalimbali. Pia Zuchu amekuwa na performance bora kwenye majukwaa mbalimbali, akiwakilisha WCB kwa weledi na kufanikiwa kushinda tuzo kadhaa za muziki, ikiwa ni pamoja na zile zinazotambua wasanii wapya wenye vipaji. Mwaka 2022, star wa Bongo Flava Rayvanny alizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutangaza rasmi kuachana na lebo ya WCB Wasafi inayomilikiwa na Diamond Platnumz. Uamuzi huu ulikuwa wa kushangaza kwa wengi, hasa ukizingatia mafanikio makubwa ambayo Rayvanny alikuwa ameyapata akiwa chini ya WCB. Rayvanny alifanya uamuzi huu baada ya kutambua kuwa amefikia hatua ambapo anaweza kujisimamia mwenyewe na kuendeleza kipaji chake akiwa na lebo yake binafsi, Next Level Music, ambayo aliitambulisha mwaka 2021. Uamuzi huu ulionyesha ukuaji wa kipekee wa Rayvanny kama msanii, kwani ilikuwa ishara ya kujitegemea na kujiamini zaidi katika safari yake ya muziki. Rayvanny alikuwa mmoja wa wasanii waliokuwa na mafanikio makubwa zaidi kutokea WCB, akiwa na namba za mauzo za juu kwenye majukwaa ya muziki pamoja na kushinda tuzo mbalimbali. Mafanikio yake makubwa yalionekana hasa mwaka 2017 alipotoa tuzo ya BET katika kipengele cha Best International Viewers Choice, akiwa msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kupata tuzo hiyo. Uamuzi wa Rayvanny kuanzisha lebo yake unaonekana kuwa hatua kubwa na yenye ujasiri, hasa ukizingatia ushindani katika soko la muziki la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Next Level Music ni jukwaa ambalo linamruhusu Rayvanny kukuza vipaji vingine pamoja na kuendelea kutoa muziki bora ambao mashabiki zake wamezoea. Hatua hii pia inaonyesha jinsi WCB inavyoweza kukuza wasanii wake hadi kufikia kuwa na uwezo wa kujitegemea na kisha kuleta changamoto mpya kwa lebo hiyo. Lakini pia ni ishara ya mafanikio ya Diamond Platnumz katika kuwalea wasanii wanaoweza kufanikiwa kwa kiwango cha juu.
Dakika Classic.
Yes, sasa katika usiku wa Swahili Night ulioandaliwa na lebo ya muziki nchini Tanzania WCB mwezi Novemba mwaka 2023, msanii mpya aliyetambulishwa rasmi kujiunga na lebo hiyo ni D-Voice. Ingawa jina lake linaweza kuwa jipya kwa baadhi ya watu, lakini D-Voice si mgeni katika ulimwengu wa burudani nchini, hasa kwa mashabiki wa mdundo wa Singeli. Mara baada ya utambulisho huu, D-Voice alizindua albamu yake mpya inayokwenda kwa jina la Swahili Kid, ikiwa ni kazi yake ya kwanza chini ya usimamizi wa WCB. Katika albamu hiyo, D-Voice amepata baraka ya collaboration za wasanii wenzake kutoka lebo kama Diamond Platnumz, Zuchu, Lava Lava na Mbosso Khan. Mashabiki wanaona kama ujio wake WCB ni ishara ya mwanzo mzuri wa burudani ya kiwango cha kimataifa. Wao unaonaje? Baadhi ya wasanii walioko chini ya lebo ya WCB Wasafi wamefanikiwa kushinda na kuteuliwa katika tuzo mbalimbali kama vile BET, MTV EMA Awards, Afrima, Sound City, Hip Hop na AEA Awards katika vipengele tofauti tofauti. WCB Wasafi inamiliki studio yenye mafanikio makubwa na watayarishaji wake pia wamekuwa wakiteuliwa katika tuzo mbalimbali kama watayarishaji bora wa mwaka. Lebo hii imeendelea kuwa na ushawishi mkubwa kwenye tasnia ya muziki wa Afrika Mashariki na zaidi kutokana na juhudi zao za kuleta muziki bora kwa mashabiki. Kupitia vipaji vya wasanii wake na ubora wa watayarishaji wake, WCB Wasafi imeendelea kuandika historia kwenye muziki kwa kushinda tuzo na kupata heshima kubwa kimataifa. Na katika kuhitimisha, ni upongeze uongozi wa WCB Wasafi kwa kuonyesha consistency kwenye industry na kuwafanya kuwa giants wa muziki. Shoutouts mingi kwa Diamond Platnumz na waliopo nyuma yake, watu kama kina Babu Tale, Sallam SK, Mkubwa Fella na wengine wengi ambao wanatisha kiroho safi. Hizi ni dakika classics za infotainment na your man Omi Kilango. Next time.
Dakika.